Tulisahau kuna mtu aliingilia wa Lindi. Basi zungumza kwa ufupi sana wa Lindi.
Mheshimiwa Rais,
Aliyezungumza sio wa Lindi, ila anapenda kwenda Lindi.
mimi naitwa Musa Mkoyage, mfanyabiashara wa maduka ya madawa pamoja na zahanati, lakini vile vile ni mkulima. Mheshimiwa Rais, kwa upande wa bodi ya usajili wa hospitali binafsi kuna masharti ambayo ukitaka kumiliki ni lazima uwe daktari. Kwa hiyo nilipata
Iende kwenye 0.015.
Ah, sawa.
Lakini pia Morogoro kama unavyojua kuna viwanda vingi ambavyo vingine vilishakufa, vingine vinaendelea. Kuna kiwanda cha magunia ambacho kina mitambo mizuri sana, na mwanzo kilikuwa na wafanyakazi wengi kama 500 kutokana na ushindani wa kibiashara sana, lakini pia wamekuwa wakinyanyaswa na watu wa TRA. Nafikiri mkuu wa mkoa atakuwa ameieleza hiyo. Lakini pia polisi wamekuwa wakiwaandama sana na kuwaweka ndani bila sababu za msingi.
Umesema kiwanda gani?
Kiwanda cha tumbaku
Cha Morogoro.
ambacho kina wafanyakazi 2600, wale vibarua ambao huwa wanakuja kwa msimu wako 2000, walioajiliwa wako 600.
Kwa hiyo polisi wananyanyaswa kwenye kiwanda pale na mkuu wa mkoa ametazama tu mpaka akaulize waziri wa biashara. Wewe nisaidie tu ili kusudi nijue wakuu wa mikoa wangu ambao they can't perform their job.
Hizi taarifa za kunyanyaswa tulizipata kwa wenyewe wenye kiwanda kwamba moja ya matatizo walionayo wakasema tumeshamwandikia mkuu wa mkoa, lakini moja ya matatizo ni polisi pamoja na TRA.
Kwa hiyo polisi wanakwenda kuwanyanyasa pale.
Wanawakamata na wanawaweka ndani bila sababu, na mwisho wa siku wanawaachia bila kuwafungulia mashtaka.
DCI unaifahamu hii? Hebu eleza.
Mheshimiwa Rais, ni malalamiko ambayo ndio nanayapokea. Hatuna taarifa hizo, lakini niko tayari kuweza kukufuatilia. Naomba nifuatilie, mkuu.
Kuna waziri, kuna mtu yeyote anafahamu? Waziri unafahamu? Haya, waziri wa uwekezaji.
Nakushukuru Mheshimiwa Rais, bahati nzuri kiwanda hichi nilishafanya nao kikao, lakini pia tayari tulishakaa pia kikao kingine na mawaziri wa fedha, wa kilimo, naibu mwanasheria mkuu wa serikali na watu wengine. Lakini pia tayari nilishamwandikia barua waziri wa mambo ya ndani na alishafanya ziara pale na kuna maelekezo ambayo ameyatoa na liko jalada pia ambayo amelielekeza linatafutwa na naamini.